Maana nyoyo zenyewe zimeharibika. Wewe ukitaka kujua nyoyo zimeharibika, mtu akizidishiwa chenji arudishi. Nyoyo zimeharibika. Katoa shilingi 1000, anataka kununua kitu cha shilingi 500. Karudishiwa shilingi 9,500. Kasahau mwenye duka. Mawazo yako mengi watu, feelings. Yuko rafiki yangu mmoja, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, alikuwa anaitwa Abdul Halim Ibn Sheikh Abdallah, Ibn Sheikh Mnyasi, Ibn Sheikh Yusuf bin Ali. Tumezoea kumwita Ashirazi. Sheikh Yusuf bin Ali katika ulama wakubwa kabisa wa huku kwetu Rufiji. Ulama kweli kweli, sio ulama wa mchezo, watu wenye ilmu. Sasa huyu Abdul Halim alikuwa huyo mwana wa chuoni, huyo ni babake mzazi. Basi alikuwa rafiki yangu sana. Sasa saa nyingine namuuliza, mbona umeinama bwana Abdul Halim? Anasema uelewi tu, na mafaili humo zaidi ya 100, yani kichwani. Mafaili ni mawazo kumbe. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Unajua watu wanakumbukwa na maneno yao na vitendo vyao. Ana mafaili mengi anasema. Tena siku nyingine akanambia, nikikubebesha mengine huwezi kubeba Sheikh. Du. Kaona hii tena kazi. Mafaili yani makubwa mno. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kuna mengi ya kuzungumza na kukumbushana ndo huku. Unaweza kulisikia jambo wewe hujawahi kulisikia. Wewe mwenyewe unaona sawa sawa tu. Tena vijana wanasema kabisa, leo nimelipata zali la mentali. Zali la mentali. Yaani kapata ile 9,500 baada ya kutoa 1,000. Mbio arudishi. Dhulma hiyo shekhe. Yule kasahau. Asosahau ni Allah peke yake. Mrudishie. Mwambie bwana, umenizidishia chenji bwana. Nilitoa 1000 nataka kitu cha 500, ilibidi unirudishie 500, umenipa 9,500. Huoni kama ni hatari? Mrudishie bwana. Tena mwenye akili timamu atakupenda na atafurahi. Na utakuwa mfano wa kuigwa. Lakini wewe unasema zari la mentali. Yaani hapo bingo hiyo hii imekupitia. Mungu nipe akupe nini? Huku anatangaza hivyo, Mungu nipe akupe nini? Anakwenda mbio. Kisha dhulumu haki za watu. Wengine umedondosha noti yako ya 10,000. Hapa kwetu noti kubwa si 10,000. Umedondosha kama hii hapa mathalan, hii bahasha hii iwe ndo noti hiyo 10,000. Au noti ya kule nyumbani kule. Nyumbani kwetu sio kujua kwa mjomba Obama. Zile dola umedondosha, anaiwekea unyayo. Afu anacheki kiaina. Umepinda kona, kaokota katia mfukoni, shakwa ya kwake. Lakini endapo Mwenyezi Mungu atakuwa ndani ya nafsi, ndio maana tunakumbushana mara kwa mara tuzidishe imani yani. Maana hata hizi ibada tunapewa tuzifanye, antaabudu Allaha kaannaka tarahu, umwabudu Allah kama vile unamwona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama humuoni basi ujue kwamba yeye anakuona. Haki isiyo yako usichukue. Kwa hiyo mtu akiwa na imani ya Mungu, kwa mfano hata mkeo, hata mwanao ndani ya nyumba, mjukuu wako, wakiwa wana imani ya Mungu, ukidondosha noti yako atakwambia babu, noti yako hii. Anaitamani, lakini anajua hii Mimi hajaniona yoyote, hata yule babu mwenyewe hajaniona, lakini Allah ananiona. Atakuita, babu, noti yako umedondosha. Lakini kama hatujawafundisha kumjua Mungu, imewekewa unyayo hiyo shekhe. Anakutizama tu. Huyu dingi naye apotei. Yaani haondoki maana yake. Kupotea maana yake kuondoka. Si aishie, yani aondoke maana yake. Ukiishia tukachukua ya kwake. Kisha jihalalishia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.